Anajiita Hamisa Mobetto, ijapokuwa pale mwanzo alikuwa anapigania jina la Tanzania ni Sweetheart pamoja na Wema Sepetu. Ili gumzo liliweza kuibuka sana na kila mmoja kuongea lake kwamba sasa waanze kulinganishwa kati ya Wema Sepetu pamoja na Hamisa Mobetto kwa kipindi hiko, nani alikuwa ni mzuri kuliko mwingine? Au hata sasa hivi unaweza ukamlinganisha Wema Sepetu pamoja na Hamisa Mobetto, alafu mwenyewe ukapata kujaji kwamba ni nani ambaye anapaswa kuchukua jina la Tanzania ni Sweetheart. Hili jina bwana design kama lina swaga fulani vya amazing. Sijajua kwamba ni nini ambacho kilikuwa nyuma pazia kuhusiana na hili jina, kwa sababu kila mmoja alikuwa analitamani kulitumia. Alikuwa anatamani, na kama unavyojua kwamba Wema Isaac Sepetu ni mwigizaji, au sio? Lakini pia ni star hapa Tanzania. Hamisa Mobetto kipindi hiko alikuwa ni stylish, alikuwa bado hajajikita sana katika mziki, au sio? Na alikuwa yeye anafanya kazi ya stylish au wana mitindo, lakini pia alikuwa anafanya kazi ya video vixen. Na wimbo ambao Hamisa Mobetto alianza kutoka kabisa kwa mara ya kwanza mimi namuona Hamisa Mobetto ilikuwa ni kwenye wimbo ngoma fulani vya amazing sana ya Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny Vanny Boy kutoka katika record label WCB, ngoma ya Salome. Hamisa Mobetto mle ndo mara yangu ya kwanza kabisa kumuona mwanadada fulani hivi ambaye alikuwa na umbo lake safi, mwanadada ambaye alikuwa na sura yake safi, mwanadada ambaye alikuwa na kimo chake safi. Unajua, ukimwangalia Hamisa Mobetto kwa kipindi hiko ni tofauti kabisa na kipindi hiki, au sio? Ameongezeka sasa hivi uzuri na maradufu, kwa sababu kila kukicha mwanadada huyu anazidi kuongezeka, anazidi kuvutia zaidi. Kwa hiyo kwenye kipindi kile ndo mara yangu ya kwanza kabisa kumuona Hamisa Mobetto kwa katika wimbo huo wa Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny Salome, ambapo watu wengi sana wakapata kumjua mwanadada huyo. Lakini pia kutokana na hustling zake, design kama Diamond Platnumz akawa amekwisha kumpenda, au sio? Na kama nilivyokuambia kwamba mwanadada Hamisa Mobetto akisema kwamba design ya kulembulie basi huwezi kuchomoa king, au sio? Mimi sitaki kujaji sana kwamba kati ya Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto nani aliyemwanza mwenzake, lakini Hamisa Mobetto ni mzuri. Hamisa Mobetto ana sura, Hamisa Mobetto ana ushawishi. Kwa hiyo as a gentleman, as a Mnyamwezi, kama wewe kweli ni mwanaume ambaye umekamilika, hauwezi ukakutana na Hamisa Mobetto alafu ukamchomoa bwana. Hapo tutasema kwamba haujakamilika, au sio? Kwa hiyo Diamond Platnumz baada ya kucheza ngoma akaona hii bwana huyu amna bwana, si tu, yani hatuwezi tukakomea tu kucheza ngoma hivi hivi, lazima mambo mengine yaendelee. Alimpiga mimba. Tunasema mapenzi yalianza kidogo kidogo, lakini mwisho wa siku walikuwa watumii salama bwana hawa manake, si ndivyo eh? Walikuwa wanaenda hivyo hivyo, au sio? Mambo ya kinga na nini na vitu kama vile wakatupa wakaweka pembeni, wakaanza hivyo hivyo, au sio? Hivyo hivyo manake nini? Kila mmoja asikie ladha ya mwenzake. Kwa hiyo Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz wakaingia katika mahusiano na yalitrend sana, kwa sababu haya mahusiano ndo aliyevunja mahusiano ya Zarina Hassan pamoja na Diamond Platnumz. Kama na kumbukumbu vizuri, kipindi hiko ilikuja tu kutokea kama boom, yani pa Hamisa Mobetto ana ujauzito wa nani? Wa Diamond Platnumz. Na hii hapa hivi iliendelea kuvuma sana kwa sababu mpaka ilifika kwenye familia ya Diamond Platnumz. Lakini kwa kipindi hiko ndo wakati ambapo Zarina Hassan alikuwa tayari na watoto wawili kutoka kwa Diamond Platnumz. Sasa mama wa watu yuko pale anasubiria ndoa na vitu kama vile uchumba ndo menoga, mapenzi yameweka moto. Kila mmoja bwana anasifia penzi la Zarina Hassan pamoja na Diamond Platnumz. Kumbe bwana nyuma mbuyu kuna kitu kingine kinaendelea. Tatizo ni nini? Tatizo bwana ni uzuri wa Hamisa Mobetto. Unajua mwanadada huyo kama nilivyokwisha kukwambia hapo mwanzo, ukikutana naye alafu design kama una uwezo wa kumpata basi lazima ufanye kila mbinu ili uweze kumpata. Sasa kipindi hiko Diamond Platnumz alikuwa ni star, alafu at the same time mtoto mzuri kama yule kapita mbele yake, basi lazima anasema kwamba njiwa akiingia ndani kwako chinja ule, au sio? Kwa hiyo mtoto mzuri alipoona kwamba Diamond Platnumz alipoona kwamba ana uwezo wa kumpata yule mtoto, basi design akafanya yake, wakaingia katika mahusiano. Sasa wakaja wakapata yani Hamisa Mobetto akapata ujauzito. Kitu hiki bwana design kama Zarina Hassan kilimpa shock, yani kilimpa mshtuko, unaona eh? Kwa sababu mapenzi ya Zarina Hassan pamoja na Diamond Platnumz kila mmoja alitarajia kwamba atafika mbali zaidi kutokana na the way ambavyo walikuwa wanaishi, kutokana na the way ambavyo walikuwa wanapendana, kuanzia maisha yao halisia na hata maisha ya kwenye mitandao ya kijamii, au sio?
Ya, walionekana ni watu ambao wanapendana sana. Sifa kemkemu Diamond Platnumz alikuwa anazitoa kwa Zarina Hassan, as well as Zarina Hassan alikuwa anatoa sifa kemkemu kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo baada ya Hamisa Mobetto kuja kujulikana kwamba ana mimba, alafu mimba ni ya Diamond Platnumz, Zarina Hassan da alichoka akili. That's why akaamua kuterminate hilo penzi na kuendelea na maisha mengine. Mimba hii kidogo ilileta utata kwa sababu kipindi yule mtoto anazaliwa watu bado walikuwa hawajapata uhakika kwamba hii mimba kweli ni ya Diamond Platnumz, Diamond Platnumz atasemaje na vitu kama vile, kwa sababu wote wawili Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto walikuwa wamenyamaza. Lakini watu walianza kufuatilia kufuatilia, mwisho wa siku akaja kumuona Mama Dangote, Mama D, mama mzazi wa Diamond Platnumz yuko na Mama Hamisa Mobetto wakienda hospitalini kwenda kumsalimia mgonjwa. Wakati huo Hamisa Mobetto alikuwa yuko leba, ameenda kujifungua. Watu wakapata kutumia kamera zao kuwanasa hawa mamama wawili wakienda kumsalimia Hamisa Mobetto, kitu ambacho kiliwashangaza watu wengi sana na kuamini kwamba kweli ile mimba ni ya Diamond Platnumz, kwa sababu mama wa Diamond Platnumz ameambatana na mama Hamisa Mobetto kwenda kumpa pole au kwenda kumsalimia mgonjwa ambapo alikuwa hospitalini. Kwa hiyo stori zimeendelea. Diamond Platnumz akaja akabanwa kwamba aelezee sasa yule mtoto wa Hamisa Mobetto ni wa kwake au sio wa kwake. Diamond Platnumz alionekana ni mgumu kidogo, kwa sababu huenda alikuwa aamini kwamba hapa kweli lazima kuna kitu nyuma ya pazia ambacho kinaendelea, au sio? Kwa sababu kipindi hiko Hamisa Mobetto alikuwa anasema kwamba watu anatoka na Jagwa, Jagwa le wa Kenya, au sio? Kwa hiyo Diamond Platnumz huenda alishtukia kwamba hapa inawezekana nakamatishwa mtoto kwa sababu kuna skendo kwamba Hamisa Mobetto anatoka na Jagwa. Stori ziliendelea, mwisho wa siku Hamisa Mobetto akang'ang'ania kwamba mtoto ni wa Diamond Platnumz, wakachukuana wakapelekana mahakamani na vitu kama vile. Diamond Platnumz alikubali kupima DNA, DNA ikatoa majibu kwamba yule mtoto ni wa Diamond Platnumz. Diamond Platnumz akakosa sasa ujanja, mtoto anaitwa Dylan Nasibu Abdul, au sio? Sasa hivi mtoto yuko fresh na Diamond Platnumz inavyosemekana ni kwamba anatoa kabisa matumizi kwa yule mtoto, lakini pia anatoa matumizi kwa mama mtoto. Kwa hiyo amewapangishia nyumba ambapo ile nyumba inalipwa milioni 1 kwa mwezi, maanake milioni 12 kwa mwaka, na of course wako pale familia yote kwa ujumla, Mama Dangote, mama Hamisa Mobetto, lakini pia Hamisa Mobetto mwenyewe na mtoto wa Diamond Platnumz ambaye ni Dylan. Maisha yanaendelea, ijapokuwa kuna skendo za chini chini kwamba eti Diamond Platnumz kagoma kulipa kodi ya nyumba, lakini hata Hamisa Mobetto mwenyewe anasema kwamba yeye bwana anafanya kazi, hawezi kukosa kulipa kodi ya nyumba. Kwa hiyo hizo ni story tu ambazo zinaendelea kutambaa sana mitandaoni, na mimi nikaona si kitu, hebu ngoja tuje tukumbushane kidogo kuhusiana na mwanadada Hamisa Mobetto, jinsi ambavyo penzi lake na Diamond Platnumz lilivyochipukia na the way ambavyo sasa hivi linaendelea. Kwa sasa hivi kuna skendo za chini chini kwamba Diamond Platnumz bado ana date na Hamisa Mobetto, lakini si cha ajabu kwa sababu wawili hawa walishawahi kuwa wapenzi, au sio? At the same time mapenzi yao tayari kuna mtoto katikati yao. Kwa hiyo hata kama iweje, lazima inafika siku moja wanaombana tunda, kwa sababu Diamond Platnumz anamhudumia bado Hamisa Mobetto, anamhudumia bado na mtoto. Kwa hiyo kama mtu anayekupa matumizi na nini akitaka tunda muda wote, si unampa? Ndivyo ilivyokuwa na ndivyo inavyoendelea kuwa, au sio? Kwa hiyo wengi wanaosema kwamba Hamisa Mobetto maybe anaweza kavunja hata penzi la Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna, huenda ikatokea kwa sababu Hamisa Mobetto ni mzuri. E bwana, shusha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo. Tukutane tena baadaye ndipo Mola akijalia. Hala.